Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine Wakristo au watumishi wa Mungu huwa tunajihesabia haki. Mwaka jana Mungu alikutumia kwa vitu fulani, unafikiri na mwaka huu atakutumia hivyo hivyo. Mungu anataka upande kiwango hadi kiwango. Bwana asifiwe sana. Hasa kwa sababu shetani anapumbaza watu, anajimilikisha upako. Upako ni wa Bwana, usijimilikishe. Ukitaka utembee nao, tembea na Bwana mwenyewe. Sasa kwa sababu kuna mambo ulifanya miaka kadhaa ya nyuma, unafikiri utaingia nayo mwaka huu? Hapana, inategemea kiwango chako na ukaribu wako na Mungu kiko vipi. Yale yanayosababisha utasa kwenye maisha yako unayakagua. Mbona nilikuwa hivi? Mbona nilikuwa na hivi? Mbona nilikuwa na gari 10? Mbona nilikuwa na kampuni hii? Kwa nini vitu hivi vimesizi? Kwa shida gani? Kaa mwenyewe muulize Bwana. Kama kuna mahali ambapo umekosea, unatubu. Hakuna ulipokosea. Leo ni siku ya kuvunja utasa kwa jina la Yesu. Kila kilichokufunga leo, rasakamakatekarabakatayamaka. Ninaomba usimame. Riba kasaka rema kata rama kasa kayaba reme kayaba sokoto makayaba. Ninaona maadui zako wakifurikishwa, wanafurikishwa kaskazini na kusini, wanafurikishwa magharibi, wanafurikishwa mashariki.
Yes. Keporokasa. Yes, keporeledesh.
Raba seketaka rama kaskatarai kamai robo sakataye makalo bokosa kata.
Oh, pradosa paradika. Shika baragosa peleni.
Wakati umeinua mikono yako, umefunga macho yako, inua mikono yako juu, funga macho yako. Naomba utulie mpenzi, tulia pale. Na wewe anaongea na kuhusu na wewe. Funga macho yako, inua mikono yako kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Mwambie Bwana, nikague kama kuna shida yoyote ambayo imepelekea kupata utasa kwenye biashara, kupata utasa kwenye kilimo, kupata utasa kwenye ndoa, kupata utasa wa kiroho. Mimi nimeokoka, nina miaka 20 sasa, sioni matunda yoyote ya wokovu, sioni huduma yoyote inachanua, nimekaa imetosha. Kataa roho ya utasa. Kataa, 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 kataa. Inua mikono yako juu, kataa kwa kinywa chako, kataa. Wewe unajua unapitia wapi, vitu gani vimefungwa, kataa. Kataa, fungua kinywa, kataa. Kataa kwa jina la Yesu, kataa. Kama sai karaba kika roba sakataka ya makataraba.
Katika jina la Yesu.
Baba, mahali popote tuliposababisha ukame kwenye maisha yetu ya kiroho, kwenye maisha yetu ya kimwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakataa, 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 tunakataa roho ya utasa, tunaikataa, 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 tunaikataa.
Katika jina la Yesu tunakataa kwa jina la Yesu kila roho za utasa, kwa jina la Yesu kwenye maisha yetu, kila kilichofunga maisha yetu kwa jina la Yesu, kila roho ya kutokuongezeka kwa jina la Yesu tunaikataa kwa jina la Yesu.
Rabasaka makarabasakata ya maka rabasakara makarabasakata ramaka ribaka rabasaka masakata ramaka torobosaka nikarabasakata ramakitarama rubokorobosaka ya maka matarabakori bikaramakarama maitarabakokori makasakarama.
Hiyo roho inayozuia ongezeko kwa jina la Yesu tunaikataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya utasa inayoandama maisha yetu, inayotafuta maisha yetu, inayotafuta uzao wetu, inayotafuta hatua zetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya utasa vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Roho ya utasa juu ya biashara zetu, juu ya watoto wetu, kwa jina la Yesu tunaipinga, tunaikataa, tunaibomoa, tunaiharibu, tunaivunja, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Wewe roho ya utasa, ondoka katikati yetu. Roho ya kutokuongezeka kwa jina la Yesu, vunjika, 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 vunjika roho ya utasa kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika roho ya utasa, roho ya utasa, vunjika, vunjika, roho ya utasa, vunjika, vunjika, roho ya utasa, vunjika, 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 roho ya utasa, vunjika, vunjika, vunjika,
Vunjika katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu.
vunjika, vunjika.
Vunjika katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu.
Vunjika roho ya utasa. Vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya utasa vunjika, vunjika
Vunjika kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Roho ya utasa tunakuvunja kwa jina la Yesu. Roho ya utasa, roho ya utasa vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Kila mmoja kemea, kemea, kemea katika jina la Yesu. Roho ya utasa kwa jina la Yesu leo ivunjike. Kila mtu ingia kwenye maombi kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kukataa. Wewe unajua ni eneo gani ambalo adui amefunga maisha yako, amefunga hatua zako, amefunga uchumi wako kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea, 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 endelea.
Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu.
Endelea, endelea, kemea, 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 vitu vinatokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea, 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 kataa, kataa, fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Endelea kukemea hiyo roho ya utasa, endelea kuvunja, endelea, kila mmoja pambana, pambana, chechemaa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya utasa iliyozuia hatua zako, imekamata uchumi wako, imekamata hatua zako, imekamata mawazo yako, leo inavunjika, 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 inavunjika. Endelea kukemea, endelea, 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 usichoke.
Toka. Katika
Kuna kitu kinatokea pale, endelea kukemea hiyo roho ya utasa imekalia ufahamu wako kwa jina la Yesu.
toka.
Leo inakuachia, leo inavunjika, leo inavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka. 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 Toka.
Endelea kuomba, endelea kuvunja kwa jina la Yesu.
Toka. Toka.
Hiyo roho imeshikilia uzao wako, imeshikilia watoto wako, watoto hawaendelee mbele, maisha yamegoma, mambo yamekaa mahali pamoja.
Toka. Toka. Vunjika kwa jina la Yesu. Toka. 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 Toka.
Fire!
Toka.
Fire!
Toka.
Hiyo roho ya utasa inavunjika.
Toka.
Kilichofunga mikono yako kimeshikilia hatua zako, mikono yako, hakuna uzalishaji, hakuna ongezeko. Fire! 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 Hiyo ambayo mchungaji anaweka mikono, walete mbele. Kuna nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya utasa imezuia ongezeko kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Leo inavunjika, leo inavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya utasa imezuia ongezeko kwenye biashara zako, imezuia ongezeko kwa watoto wako. Watoto wamesoma lakini hawapati kazi. Hiyo roho inavunjika, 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 inavunjika. Na iona nguvu ya Mungu inaenda mpaka nyumbani kwako, inakwenda kwa watoto wako, wengine hawako hapa. Hiyo neema ya Bwana inakwenda kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Hiyo roho ya utasa leo inaachilia, leo inaachilia. Kila mmoja kasirika, kila mmoja kasirika. Hiyo nguvu inakwenda hata kwa wadogo zako, inakwenda hata kwa uzao wako, inakwenda hata kwa familia yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Bwana inatembea, inatembea, inatembea kwa jina la Yesu. Roho ya utasa leo inaachia, leo inavunjika, leo inavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine ni nguvu za giza zinawaachilia, wengine waliwatambikia, ndio walifanya ibada ya miungu ili usifanikiwe. Leo hiyo ibada ya miungu iliyofanyika juu yako inaharibiwa, inaharibiwa. Kuna nguvu ya maagano leo inavunjika juu yako, inavunjika, inavunjika. Kuna madhabahu za kichawi zinapasuka, zinapasuka kwa jina Yesu, zinapasuka.
Fire! Fire! Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, haribu kila nguvu za kichawi zinazofuatilia maisha yako kwa jina Yesu. Utasa wa kipepo. Inua mikono yako malichu, sema asante Yesu, ninaachilia ongezeko juu ya maisha yangu kuanzia sasa.
Asante. Naongezea juu ya maisha kuanzia sasa.
Ninatangaza mimi nitazaa sana, nitaongezeka, nitapanuka, nitakuwa, nitastawi kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mimi nitazaa sana, nitaongezeka, nitapanuka, nitakuwa, nitastawi kwa jina la Yesu.
Kila roho ya kushindwa imevunjika, imeshindwa, imeanguka kwa jina la Yesu.
Kila roho ya kushindwa imevunjika, imeshindwa, imeanguka kwa jina la Yesu.
Kama we ni mama uko hapa na umezaa, una mtoto, una mtoto, we ni mama uko hapa umezaa, una watoto au una mtoto, nataka usogee hapa mbele madhabahuni. Uko hapa we ni mama una watoto. Wale wanaoheshimu neno la Mungu tu ndo wataona mema. Wewe unayedharau, unadharau kwa sababu bado wakwako ni wadogo, hujakuza, haujui. Mtumishi wa Mungu hapa alikuwa anasema tujifunze kuwapanda watoto wetu katika madhabahu. Haujaokoka kwa hasara. Na kama uko hapa wewe ni baba na mke wako hayupo, naomba uje hapa mwakilishe watoto wako. Tunataka kuliombea tumbo lako na viuno vyako. Hakutawahi kutokea roho ya utasa kwa watoto wako. Wako hapa wazazi ambao mmesomesha watoto kwa gharama. Mtoto amemaliza chuo kikuu, mwaka wa 7 yuko nyumbani hajapata kazi. Mwaka wa 5 yuko nyumbani hajapata kazi. Ulimkopea mtoto ili asome, ulihangaika ili mtoto asome, amekuwa lakini bado yuko mtaani. Hali imekuwa ngumu. Roho za utasa zimefunga mtoto wako. Wengine mko hapa mlizaa kwa shida, uzazi wenu ulikuwa wa taabu. Wengine uzazi wenu ulikuwa wa shida, wengine uzazi wenu ulikuwa wa taabu nyingi, lakini umezaa mtoto anaandamwa na roho fulani fulani kutoka kule kwenye familia ya kwako na tumbo lako. Shika tumbo lako, watoto wako hawatafungwa. Roho ya utasa haitafunga watoto wako. Roho ya utasa haitasogelea uzao wako. Roho ya utasa haitagusa watoto wako. Hata kama uko hapa mtoto wako amekuwa mlevi, imeshindikana, anza kuomba kwa ajili ya tumbo lako. Shika tumbo lako. Wewe ni baba, shika kiuno chako. Endelea kutamka mambo makubwa. Sema, ninafungua uzao wangu, ninafungua watoto wangu, ninawahamisha kutoka kwenye roho zote za utasa zilizofunga maisha yao. Wengine mko hapa watoto wenu wanataabika, hawapati kazi. Pengine ni roho zingine zilitamkwa kwenye matumbo. Zingine wamama huwa mnatamka maneno makali wakati wa ujauzito. Uliumizwa na baba, wengine mlilea watoto kwa shida, wengine mlilea mimba kwa shida. Ulitamka maneno magumu, yamefunga watoto wako, yameleta roho ya utasa. Hebu anza kuomba kila mmoja, ukikataa kila kitu kibaya ambacho kinafuatilia mtoto wako. Wengine watoto wenu hawajapata kazi mpaka sasa. Wengine watoto wenu hawafanyi vizuri kwenye masomo kwa sababu ya vitu ambavyo vinawafuatilia kutoka kwenye matumbo yenu. Wengine watoto wenu hawasomi vizuri shuleni kwa sababu ya mambo yanayotokea kutoka kwenu. Anza kutamka vitu, anza kutamka vitu, anza kutamka vitu. Hata kama unaona familia yako iko salama, anza kutamka vitu. Rikamaya tekereboka itarabase inarabasheketerebosaya, katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninainua uzao wangu mbele ya madhabahu yako. Bwana Yesu, watoto wangu, uzao wangu ninawakabidhi kwenye madhabahu yako. Ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wangu. Mahali popote roho zozote zimewavamia kutoka kwenye familia au kwenye damu au kwenye kitovu, kwa jina la Yesu, roho za utasa, roho za kutokuongezeka, kwa jina la Yesu, leo ninasimama mimi kama mzazi uliyenipa dhamana ya mtoto Ya watoto kwa jina la Yesu. Ninatengua hayo maneno kwa jina la Yesu. Hiyo laana ninaitengua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haitawapata watoto wangu. Roho ya utasa, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninaachilia baraka kwa uzao wangu, kwa watoto wangu, ninaachilia wokovu kwa nyumba yangu kwa jina la Yesu. Tangu sasa nyumba yangu, uzao wangu, watoto wangu wamebarikiwa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Tunakwenda kuachilia baraka kwa ajili ya uzao wako. Mama uliye hapa, anza kuona wokovu mkuu kwa watoto wako. Kuna wamama mko hapa, watoto wenu hawafanyi vizuri shuleni. Shida sio akili ya mtoto wako. Kuna vitu vinatokea mahali vinafuatilia watoto wako. Kuna wazazi mko hapa, watoto wenu ni walevi. Shida sio ulevi. Kuna vitu vinawafuatilia kutoka kwenye tumbo lako, kutoka kwenye familia yako. Inua mikono yako, ninaiona neema ya Mungu. Naiona neema ya Mungu kwa uzazi wako. Naiona neema ya Mungu kwa watoto wako. Uko hapa, hata kama una mtoto wa mwezi mmoja, mtoto wako hatawahi kuja kuwa mtu mbaya. Mungu anaponya uzazi wako. Mungu anagusa watoto.